Towero, akachukua bakuli na akaosha watu miguu. Alipofika kwa Petro, Petro akamwambia, wewe wanitawadha miguu mimi? Wanitawadha kweli? Petro akakaa ni kama haitawezekana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana inasema, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu, nakwambia nifanyalo wewe hujui sasa. Kwa hivyo katika Jehova kama kuna kitu kimeua watu wengi ni isitagwa tengarai na Githweri. Mabishano. Kuna watu ambao mabishano ndio mengi. Kuna mtu ambaye ni wa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry Headquarter na hayuko leo hapa. Maana inasema Petro akasema, wanitawadha miguu mimi? Inawezekana kweli? Yesu akamwambia, nifanyalo sahi Petro, wewe hulijui vyema, lakini utalifahamu baadaye. Haleluya. Utalifahamu baadaye. Ni sababu ya nini watu wa Mungu? Maana inasema lakini atalifahamu baadaye. Okay, utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe wanitawadha miguu kamwe? Yesu akamwambia, kama sitakutawadha huna ushirika nami. Kwa hivyo tutakapokuwa tunaoshwa miguu siku ya leo, ni vyema kama umeokoka na Yesu ni Bwana kwako, ukubali kutawadhwa miguu. Miguu ni hii nyariri. Hii hakuna mambo ingine tunaweza fanya spiritually. Hapa ni kuoshwa miguu. Haleluya. Weka miguu kwa bakuli uoshwe na upanguzwe na katowero ama kale kakitu ka kupangusha. Maandiko inasema akaweka nini kiunoni? Kitambaa hiyo, na akaamua kuwaosha. Na akaambia Petro, kama sitakutawadha wewe sio mwanafunzi wangu tena. Kwa hivyo mtakapokuwa mnaoshana miguu, na ni vizuri kuelewa, ukiona mtu hataki kuoshwa miguu, jua mwanzo wake wa kuisha umeanzia hapo. Na sikufichi. Yesu akamwambia, kama sitakutawadha miguu, wewe hautakuwa mwanafunzi wangu tena. Kwa hivyo relationship ya mtu na Jehova inadumishwa na ibada. Na hiyo ibada usipoinuliwa, mwaka kuna mambo itakukuta. Unajua ni wewe utaenda ushirika. Unajua ni wewe utatumwa area fulani ukahubiri fellowship. Unajua ni wewe utaenda crusade huu mwaka. Wewe ndio utaenda kona nyingi na hiyo miguu yako. Haleluya. Ni wewe utachukua gari yako uendeshe ukielekea kwenye utaelekea, ama baiskeli ama pikipiki. It is not God, it is you. Haleluya. Kuenda the whole world sio kwa Jehova, ni kwetu watu wa Mungu. Petro kwa nini aoshwe? Alikuwa anaoshwa ni sababu kazi kwa Mungu, hakika kazi kwake ya Jehova ilikuwa mingi tena zaidi. Na hii dunia tunakanyaga maurogi, mauchawi, mauganga. Nyinyi hamjaisikia mtu alikanyaga mahali mguu ikavunjika? Tuongeeni ukweli. Hamjaisikia mtu alikanyaga mahali mguu ikavunjika? Haujaisikia mtu alikanyaga mahali kutoka hapa akawa na stroke? Hujaisikia mtu amekanyaga mahali hapo na hapo akakufa? Ili mambo iko. Oe, sababu adui akikutafuta hata ukuta bedroom, upende usipende. Adui wengi hukuta watu kwa gate. Usiku anafanya maibada pale kwa gate. Anajua utapitia pale utakanyaga, upende usipende. Wengine ni kwa biashara, wengine ni kona nyingi. Yesu akajua hawa watu wangu wanapoenda maibada fulani, kuna kwenye wanategea kwa miguu masida kwa miguu yao, kwa maisha yao. Ni kama mimi wakati fulani, ngoja tu niseme hii mambo. Kuna wakati nilienda tu kwetu kwa plot mahali nakaaga. Nikakuta mitungi mbili imewekwa hapo ya maji na inataka kwenda na msichana mwingine kule juu ya ghorofa kabisa. Mimi nikachukua mitungi ya wenyewe na niko na sijui furuta hizi za kupumzika nazo hizi slippers. Nilichukua nikaenda bio nayo juu, sinapitia kwa stairs. Nikaenda stairs ya kwanza, sasa ya pili miguu ikakanyaga mahali papaya. Si nikateleza. Niliwako hapa. Naona mamudhirimo hapa. Niligoka kwa chairman. Eni. Kuokoa kabisa. Ni sababu ni ibada tu ilikuwa imeinuliwa. Haleluya. Wewe unaamka kwa boma yako unakuta umeteleza pale kwa mlango, unadhani tule tumaji ulikuwa umemwaga sauli yako. Miguu inafaa kuwa protected. Mungu akasema ni vyema kumulikiwa na yeye. Gayeni na hiyo kakitu kakaniletea shida hiyo kakitu. Na unajua mimi sio wale watu wa haraka ya kwenda hosi. Mimi ndio tengeragia kiwe.
Bwana asifiwe. Unajua daktari nao ni wengine. Hii ni dunia tuko. Bwana asifiwe sana. Nilikaa na hiyo, hata nimeenda na hiyo shida Meru mara mbili. Lakini mimi ninapohubiri hapa mambo ya kuoshana miguu, mimi ninajua hata mimi nitaoshewa pale nitapona. Nimeoshaoshwa mara kadhaa na sasa hivi sina shida. Uwe kono okire na bandage nyingĩ. Ndũngĩroka kanitha rĩu ũkĩrĩ plot. Ĩni ũrĩa ũgereire. Kwani ndegongwa? Anakio ĩni na sasa hiyo nakufanya deliverance hapa mguu iko na shida na huwezi jua. Haleluya! Nikaoshwa miguu. Nimekuwa nikioshwa miguu, sasa hii mguu yangu haina shida hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tena ya neighbor hii maibada ni mazuri. Haleluya. Maana inasema Yesu akamwambia, okay, hauko na ushirika nami tena. Kwa hivyo washirika wote wa Emmanuel kamilifu lazima waoshwe miguu. Haleluya. Lazima wapitie kwa hiyo process na Mungu atakuwa mabini. Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mtakuwa safi, lakini sio nyote, sababu ya Judas. Judas ndio shida pale. Judas ni mbaya. Judas ni mbaya. Haleluya. Judas ni mbaya. Judas alikuwa shida. Bali inasema Yesu akamwambia, utakapooshwa miguu mwili wote utakuwa msafi. Unaona sasa hata kama uko na ugonjwa inaitwa tumor, hata kama uko na ugonjwa inaitwa nini, imejificha kwa matiti yako, uliambiwa uko na pimples pale. Hata kama tumbo yako imekuwa na shida gani, hukuli githeri, hukuli nini, hizo zote shida zote, ukioshwa miguu siku ya leo, bali inasema ya kwamba sio tu miguu itakuwa misafi, ni the whole body. Kwa hivyo haijalishi umerogwa na chakula, haijalishi umeenda wapi, sijui ukafanywa nini, haijalishi kwa kitanda yako kulirushwa nini ukalalia, hiyo shida zote utakapooshwa miguu siko na uwezo wa kufika mwisho. Tell neighbor, leo unapona. Hallelujah. That body of yours, wherever umekuwa ukisikia shida, sababu ya kuja siku ya leo, tell neighbor, jiandae kwa uponyaji. Hey, msalimie wewe, mwambie jiandae kwa uponyaji. In the name of, naulize your neighbor, kuna mahali umekuwa ukisumbuliwa na mwili? Muulize tu hiyo swali. Kuna mahali mtoto wako amekuwa na shida ya mwili? Bwana Yesu asifiwe. Utakapooshwa miguu, the whole body will be clean. Haleluya. Na si Mungu atakuwa mwema kwetu. Nataka maji na mitungi hapa, ile maji yetu na mitungi, tubarikiwe sana tukiileta. Maji na mitungi, maji na mitungi na leaders wote wakuja hapa mbele. Senior servant, pastors wangu, evangelist.